Halo. Mbona nimeshafika hapa? Mimi sikuoni. Si hapo uliponiambia kama kwa Orthodox. Okay, basi nakusubiria dakika 5. Poa.
Sasa ni hivi.
Mbona umechukua muda? Ulikuwa
So nilikuwa na kazi fulani kule ambayo nilikuwa nafanya. Utanisamea kwa hiyo. Ndio nyumbani.
okay.
Vipi wa mimi? Sana walai.
Ah, nashukuru.
Poa. So jisikie uhuru, umefika nyumbani kabisa, yote maeneo. Yaani kawaida. Mama utaniua roho. Karibu.
Okay.
Oh mama. Nakupenda wewe.
Shikamoo. Shikamoo.
Sawa sawa yambo.
Oh. Samahani.
So,
Mama bomba kabisa. Viki huyo. Mama. Yaani utaniua. Haya, niambie mwanamke.
mimi niko sawa tu. Vipi? Ulipo nani hapo?
Oh. Yule pale. Pale mlango ni mmoja ila mle ndani chumba ni tofauti. Anaishi chumba chake na mimi naishi chumba changu.
Kwa hiyo mimi sijakuelewa. Ukiongea kwamba yeye anaishi chumba chake, wewe chumba chako, alafu mna mlango mmoja kivipi?
So unaona yani hii walioka ni kama isi kuna kwa upango. Eh? So upango kumle ndani kuna nyumba. Sasa mlango ni wa kwake, wa kwake upo na wa kwangu upo. Ya kama kawaida.
Kwa hiyo nyinyi naye mna undugu wote ule.
Aha, wala tufahamiane hata kidogo. Ni ile manani tu tunaishi pamoja. So ni hivyo. Sasa mpenzi wangu, nataka nikwambie kitu fulani. Unajua mtu hivi najiuliza, mtu tangu angali mtoto amekuwa ameshakuwa na miaka 50, eh? Ana mindevu kama bebero. Wala hata mwanamke ngwengwe, wala hata mtoto hajamtia ndani.
We.
Unakwambia ni hatari. Ule mzee alishangaza ile siku, nakwambia ilikuwa ni hatari. Yaani anabaki macho kodo nyonyo, anatizama watu tu jinsi wanavyoongea.
Kwa nini hajaoa?
Wakimuuliza kuwa anaogopa hali ya maisha. Anaogopa hali ya maisha jinsi ilivyo. Nashindwa kumuelewa.
So, labda alikuwa ana sheria, maana maisha yenyewe ni mabaya, unayaona jinsi yalivyo.
Ah, sheria wapi? Makofi yake jinsi alivyo kama mtu ambaye anatoka shambani, jinsi alivyo mapantalo yake. Kinywaji kidogo utumie. Nimeshafika nyumbani. Mgeni amefika nyumbani, lazima aandaliwe. Mama tonto, ndo maana nimechechemea. Nisubiri baby.
Okay, asante.
I love you.
I love you too.
Mwah. Nakuja dakika 2.
Maragi hayaivi hata maragi yenye nilipiga depuis asubuhi. Hayaivi hata maragi.
Oh.
Mleka tuna bobata. Kapiti ulitoka nako wapi? Ino yana ino wasaka na upashibeni.
Ah, babu, huyu hapa ni mchumba wangu.
Mchumba yako we. Huyu mtoto hapa. Na chunga kwanza.
Ah, huyu sio mtoto mdogo.
Hivi se defo kwa uko sema hiyo neno. Ya kwamba mie se ni babu. Mie siko babu bwana. Shile mzee bwana. Mie siko hata mzee, niko kiana.
Ha?
Niko kiana.
Wewe.
Oui oui. Je suis un jeune garçon.
Yaani wewe unakaa kama vile mtoto mdogo. Wewe si babu mzima wewe.
Hapana, mimi niko jeune garçon bwana. Niko sema hivi juu gisi niliona katoto kulikuwa nako. Aka ni katoto karoko. Na fie sasa vile wewe mzuri, wa mwenye uko na spare yako ya bien.
Ah ah.
Wapaso ube na nini? Hapana anu ana anu ebino bombe. Uwe hivi atakupeka fasi gani? Uwe nafasi beni wewe.
Babu, wewe sio mtu kuniambia mimi hivyo.
Ah, mimi sio babu bwana. Babu ni babu yako wewe, mzala baba yako.
Hey.
Wewe, mimi siko babu.
Hey. Makubwa.
Sikia kwanza huko nikwambie kiroko. Mie kama uko pesa makuta nitakupa. J'ai l'argent beaucoup.
Kweli eh?
Oui oui. Niko na mashamba nitakupa, nitakudone zote. So mtoto hana kitu ile yana nosi yetu mtuputole tewa wachindonge.
Hana kitu eh. Kila kitu niko nayo.
Wewe unanipa kipi? Unanitongoza, unanipa tu kwa hiari yako.
Aha, sawa sawa. Wewe mtoto uko na akili sana. Ulikuwa ka intelligent kwa masomo eh? Nakupa kusema keni kwa bezo yako tupige ile makode yetu. Parce que nakupenda. Nibe nobe bwana, wewe munyumba.
Oh! Hey, babu wewe mtu mzima.
Wewe. Ah, mimi siko mtu mzima bwana. Ala bwana. Mimi niko garso, angalia mtu Lola, takuvuruga. Ala. Mimi siko mtu mzima, niko garso, jeune garçon. Sasa ndio vile nitakupa ile nani makuta niko nayo munyumba iko munyumba.
Ha?
Nitakupa ile nini bwana shamba nitakupa yote. Ukipenda wewe muko miogo hii ya projet iko mule mshamba no ukaambiwa so
Hey.
itakuwa vyako vyote. Kwanza ni simu gani? Hii simu yenyewe ukatumikisha ni simu gani? Eh?
Simu yangu iwe vipi?
Ah, mie poa bwana. Hiyo haiku simu ya wewe kutumikisha. Wewe aka nikasimu kadogo, aka nika watoto, mimi nitakuzia.
Kwa nini?
Wewe.
Kweli babu?
Yes, mimi siko babu Lola. Ala.
Ah, kwa hiyo nataka nikitaje.
Funga, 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 funga. Mimi siko babu.
Niambie basi nikuite nani?
Baby.
Ha?
Baby.
Oh, kweli baby?
Eh, oui, oui. Niko baby. Niko baby. Eh.
Oh.
Nitakuzia simu kubwa kabisa, simu ya kabambi.
Wow, niambie.
Toshingile. Wewe. Nitakupa.
Unanipa mimi?
Wewe, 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 wewe.
Maana sija kunikuta eh?
Eh, ulimwona shila zwenga kabisa. Mtoto alikuwa anazwenga, shipata ilikuwa kute yake angene. Etokonyema. Tusimame tena tuwaiwaye. Ah, ulimwona shila zwenga huyu. Mtoto ana vile vitu vyetu kabisa. Chunga kwanza kidogo. Mtoto iko na vitu yetu, ile vitu ya watu wakubwa.
Ah, wewe babu nawe bwana.
Twende mama, twende. Mwana aleleshe kabisa, mwana anaone tinona. Mtoto.
Ha! Mubembe. Vicky.
Alikuwa humu ndani kunani kamata vyake vitu vimevikwama humu ndani.
Ah, yani we mzee. We mzee. Vicky. Kipi ambacho umeonesha? Kipi ambacho umefanya? Mubembe. Yaani we mzee, mimi mke wangu mimi Vicky. Umeamua kunizaraulisha eh? Mimi sina thamani eh? Unanyaibisha mbele ya mzee. Wewe koma.
Na ukome. Shetani wewe, mafumbo yako, mafumbo.
Wewe Vicky. Yaani mimi sina thamani kwako. Huu ndo anakupenda. Ehe.
Wewe sema kweli. Sema kweli.
We mzee.
Na wewe mtoto. Nase ule ni mzee, ni mpumbavu sana tangu azaliwe haya waka.
Vicky. Unaibisha mimi.
Eba usipigie.
Wewe koma.
Wewe koma na wewe. Sasa wewe depo zaliwe haya waka leo niko wapi?
Wewe Vicky.
Nashiko loja sasa. Abobi.
Unanipiga mimi?
Mwambililie kwanza.
Ndiyo.
Hey, makubwa.
Mbulelele.
Hivi wewe umesha kunipa nini?
Kweli.
Eh?
Bwelewe.
Toka niko na umesha kunipa nini nakuuliza?
Washima itobeni. Kitu gani?
Nimeshakupa nini?
Hey.
Sina kuuliza wewe.
Mbwelelele.
Yaani bila hata aibu unanipiga mimi eh?
Kweli.
Sivyo?
Pumbavu.
Kwa taarifa yako, huu hapa mzee amenirizia.
Hey. Abwana namrithisha.
Kwa hiyo
Mubembe. Kumbe umenyang'anya.
nikwambie tu basi.
Sijapenda. Na ana ukimwi.
Eh!